Huyu jamaa kihistoria kwamba huyu jamaa ni mwizi. Huyu jamaa anaitwa, sisi tunamjua kwa jina la Kaburu. Yaani kwa hapa Londoni na mitaa mingine Lisaboni, Madizini, yani kwa manispaa asilimia kubwa niseme kwamba wanamfahamu huyu jamaa ni mwizi. Na ndio maana leo kuja kufikia tukio hili, maana kwamba kilichotokea kwamba inasemekana kwamba alikutwa hapa mtaani Londoni anaiba mahindi kwa mtu asubuhi saa kama sio saa 10, saa 11 asubuhi. Kwa alivyomkuta anaiba mahindi wakaamua kumwadhibu kwa issue kwamba huyu jamaa ni mwizi na anafahamika, na ndio maana leo adhabu yake imefikia hapa. Sawa. Kwa hiyo hakuna asiyemfahamu kwa hapa mtaani. Ndio maana wote wanayekuja kumwangalia hapa, kila anayemwangalia sasa, huyu si ndio yule Kaburu, huyu si ndio mwizi? Kwa hakuna anayemshangaa. Kwa tabia yake huyu jamaa alikuwa mwizi, tena mwizi aliyepitiliza. Yaani mimi ninachowaasa vijana kwamba waache tabia za wizi. Ni bora mtu kafanya kazi ambayo inakupa hela kihalali kuliko kutafuta kitu ambacho unaenda kwa mtu ameshatafuta kwa jasho afu unamplania kwenda kuiba. Umeelewa? Na ndio maana siku zote ukishakuwa mwizi, yani tambua tu ipo siku utakufa. Kwa sababu wananchi watakuwa wanakutafuta siku hadi siku, wewe mwenyewe hujui. Ikishafika 40 ndio hivyo. Huyu jamaa nafikiri kama sio 35 hivi 40. Nafikiri anacheza rika hiyo hapo. Muda mrefu sana. Yaani mimi tangu nimeweza kumsikia huyu jamaa mwizi kama miaka miwili sasa, lakini nafikiri zaidi ya miaka miwili bado alikuwa anaiba. Na ndio tabia yake, maana alikuwa na kazi nyingine zaidi ya wizi.
Mimi ni mzazi, nasimama kwenye upande wa mzazi kama mzazi, na hata hili tukio nimekuja kuhakikisha sio kama kusema kama kumkufuru au kufanyeje. Yaani nimekuja kuangalia hili tukio ni kwa uchungu mkali sana, kwa sababu nikiangalia mwenyewe pia nina watoto vijana na wajukuu. Kwa hiyo mimi nasisitiza vijana wangu, sio mabinti, sio vijana, kushikamana saizi wakati huu ni mgumu. Kwa hiyo ukiendekeza sana kutaka vya urahisi, utafika mahali unamuua mwenzio bila sababu. Utajua labda ana simu, kumbe simu haina hata hela. Utakuta simu anaenda kukaba mtu anauza 500. Kwa hiyo ile haikizi. Kwa hiyo mimi na umwi, hayupo mtu anayelazwa. Shika, nenda kashika hata kibarua kulima, unapata hela yako. Kulikoni tatizo kama hili leo unazalilika. Mwanamke mwenzangu anajua mwanangu sijui wapi alikopotelea. Inawezekana huyu Kaburu sio wa Songea hii, inawezekana wa mkoa mwingine. Sasa je, kwa mzazi mwenzangu kule anajua mwanangu yuko wapi, haieleweki. Kwa hiyo naona vijana wenzangu, tafadhali tafadhali, huu ni mfano huu leo mara ya ngapi? Naomba mfanye kazi kwa bidii. Fanyeni kazi kibarua, utapata pesa. Uza karanga, uza barafu, unapata pesa. Kulikoni mambo haya leo hii huzuni tunaona tunazali, maiti anazalilika.
Kwa majina naitwa Sharifu Lwambano, ni mkazi wa mtaa Londoni, kata Lisaboni. Huyu kijana ni kijana mwenzetu Kaburu, tunasikitika kwa kupoteza nguvu kazi kama kijana mwenzetu. Ila ni wito tu kwa vijana wenzangu kwamba tujitume, tufanye kazi za halali, kwa sababu hata huyu bwana tukiwa tukikaa naye tukimshauri ni mtu mmoja ambaye wa kusema kwamba mimi ni wanted, ni mtu mmoja ambaye kwa shauriki. Nadhani hii hapa inaweza ikawa kama chachu kwa sisi vijana ambaye tunaona kwamba kazi kama hizi hapa ni halali, kumbe sio halali.
Kwa jina naitwa Selemani Hamza Zawamba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Londoni, kata ya Lisaboni. Tukio hilo ni kweli, huyu bwana anaitwa Bwana Kaburu. Jina lake la kwanza silifahamu vizuri kwa sababu sio mkazi wa mtaa wangu, lakini anafahamika ni Kaburu, kata nzima ya Lisaboni wanamfahamu, na matukio haya sio mara moja, sio mara mbili. Ni mtu wa matukio ya wizi wizi, ujambazi na nini. Na tabia za wizi wizi hizi anazo. Isipokuwa mimi nilipata taarifa kwenye saa 2 hivi na kidogo, kutokana na afya yangu haikuwa nzuri, nilikuwa nimepumzika nyumbani, nikapata taarifa hizo. Lakini nilivyojaribu kupeleleza peleleza, ingawa kila mwananchi anataka kuonyesha ushirikiano, inaonekana huyu bwana kuna sehemu alikwenda kuiba, watu wakamkamata, walishamchoka kwa sababu ni mara nyingi haya matukio anafanya, na kikipelekwa ndani anatoka. Basi wananchi nadhani wameamua waligaili, wakaamua kuchukua hatua mkononi. Mara nyingi sana, kwa sababu matukio haya karibu yote yanayofanyika katika mtaa wetu huwa mara nyingi wanasema tu Kaburu ameiba, Kaburu ameiba. Nimemuita sio mara moja, sio mara mbili, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa kidogo karibu naye. Nilimjaribu kumueleza, anasema mimi mwenyekiti siibi London, naiba mbali. Sasa unajua tena mwizi hawezi kukuambia kwamba mimi naiba. Wito wangu kwa vijana, kwanza kwa vijana wafanye kazi za halali. Fanye kazi za halali, wasijiingize kwenye makundi haya, ni hatari. Marehemu ana familia, ana mtoto mmoja ambaye namfahamu, Na wao wengine kama anao ni sehemu nyingine. Huyo mmoja namfahamu, amezaa na binti mmoja ambaye anakaa hapa hapa katika mtaa wetu. Na wito kwa wananchi wenzangu, tusichukue hatua. Kama inajitokeza mtu, tusichukue hatua mkononi ya kufikia kuhatarisha maisha au kumchoma mtu moto. Hilo swala halifai. Waachie vyombo vya sheria vitapembua. Kuchukua hatua mkononi sio vizuri, kwa sababu huwezi ukajua huyo uliyomkamata ni mwizi aidha ni chuki tu. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wenzangu tusichukue hatua mikononi, tuachie vyombo vya sheria, vipo, mahakama zipo, zitapembua nani mwenye haki na nani hastahili, hana haki.